Majina.
Okay. Mimi naitwa Hussein Masanza, ni afisa habari na msemaji wa Singida Big Stars Football Club.
Okay, tumeona mko Mwanza, pengine ni nini ambacho kimewaleta hapa na mtakuwa na siku gani na mko kwa kipindi gani hapa Mwanza?
Yes, tumewasili, timu yetu imewasili jijini Mwanza jana tarehe 24 ikitokea nyumbani Singida kwa ajili ya mapumziko mafupi katika kipindi hiki ambacho ligi imesimama, na tunatarajia kuwepo hapa kwa ajili ya mapumziko mafupi, lakini pia kuendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mechi zijazo za ligi kuu.
Pengine mtakaa hapa kwa muda gani?
Tunatarajia kukaa hapa kwa takriban siku 8, 9 mpaka 10 kwa sababu itabidi tukimbizane na ratiba turejee nyumbani. Tuna mchezo wetu nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji tarehe 11, kwa hiyo ni lazima turejee mapema kwa ajili ya maandalizi na upande wa nyumbani pia.
Pengine kwa nini mmechagua kuja Mwanza na sio katika mkoa mwingine?
Yes, tumechagua kuja Mwanza kwa sababu kwanza tuna mechi pia baada ya kucheza na Dodoma Jiji kule nyumbani tarehe 11, tarehe 14 tutacheza dhidi ya Geita Gold hapa hapa Mwanza. Kwa hiyo tuliona ni vyema tuje mapema kwa ajili ya wachezaji waweze kuanza kuzoea hali ya hewa pamoja na mazingira, ikizingatiwa kwamba tuna wachezaji wengi wageni sana kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo ni vyema wakaja kazoea mazingira mapema ili baadaye wakija kucheza isije kuwaletea shida.
Pengine imeonekana ni Singida mmeanza vizuri ligi, pengine nini siri ya Singida kufanya vizuri?
Siri ni mipango. Mipango yetu ni mizuri, tuna mikakati mizuri na tuliangalia changamoto za ligi kwa sababu sisi tumetoka kwenye daraja la kwanza. Tukaona tunaingia ligi kuu, tumefanikiwa kufuzu kuja ligi kuu. Ligi kuu ni ligi yenye ushindani sana. Kuna wachezaji wazuri sana, kuna timu nzuri sana. Kwa hiyo uliona na sisi tuna haja ya kama tunataka kweli kushindana na kupata matokeo mazuri na kushika nafasi nzuri, ni vyema tujipange vizuri ili tuje kuleta ushindani wa kweli. Na ndio kilichofanyika kwa sababu usajili ambao tumeufanya ni usajili wa wachezaji wenye uzoefu na ligi, wameshacheza ligi kwa muda mrefu ndani na nje ya nchi. Lakini pia kamati yetu ya usajili baada ya kupitia ripoti ya mwalimu iliona mahitaji ya mwalimu ni kupata wachezaji ambao ni quality sana, na ndipo ambapo kamati yetu ya usajili ikabidi isafiri kwenda baadhi ya nchi mbalimbali ikiwemo Brazil na Angola kwa ajili ya kupata wachezaji ambao watakuja kuongeza ladha kwenye kikosi chetu na kutupatia matokeo yale ambayo tunayataka.
Pengine mkiwa Mwanza mnatarajia kucheza michezo mingapi ya kirafiki?
Hapa Mwanza tuna mpango wa kucheza mechi mbili za kirafiki ambazo tutazitangaza muda wote kutoka sasa, lakini timu ya uhakika ambayo tupo kwenye mazungumzo nayo ni Pamba FC na tayari tumesha confirm tutacheza nao. Tutawafahamisha wapenzi na mashabiki wetu ni lini na ili waweze kujitokeza kuja kushangilia mechi yetu.
Pengine nini sasa neno lako kwa wana Singida, kwa sababu mmeanza mechi mbili na mmepata matokeo chanya pengine kwenye nyumbani, nini wito wako kwao?
Kwanza tunawashukuru sana mashabiki wetu, wamekuwa wakitusupport kwa nguvu sana, wamekuwa wakifika uwanjani kushangilia, kuangalia mechi zetu na kututia moyo. Kwa hiyo ile ni kitu kikubwa sana kwenye timu, tunawashukuru sana. Lakini pia neno langu ni kuwaomba waendelee kusupport kwa nguvu katika mechi zijazo, kwa sababu ligi ndio kwanza imeanza, bado safari ni ndefu, bado mlima ni mrefu wa kupanda. Kwa hiyo tuwaombe waendelee kutusupport ili mwisho wa siku tukifika pazuri tufurahi kwa pamoja.
Yuboxtv.